Sijui shetani, sijui dudu gani, sijui.
Hiyo ambayo inanihusu.
Basi hiyo siku kama unavyoniona mimi ndio natona namna hii.
Mwanangu, wanawake hata si watu wa kuamini.
Haya wahusu.
Za mchezi Masai.
We.
Alafu wanawake wafupi huwa wakipenda huwa wanapenda kweli. Na ninapokujua wewe Masai kwa kupenda mtakuwa mnapendana.
Mahali ya huyo kitu kakake kaenda kuchezea kamari, alafu sisi tumefanya hivyo.
Hivyo ndo nini?
Na maanisha tumekula.
300,000.
300,000.
Kumekucha, kumekucha. Watu wazima wale wanakusumbua mtoto mdogo kabisa. Baada ya kuchunga ya kwako unachunga ya wenzako.
Sasa mwanangu, aibu simepata wewe.
In short, anaitwa Masai.
Wewe jamani. Unaumwa nzima shoga yangu.
Mbona mambo makusudi haya? Kwani umepata nini dada?
Dada. Yote haya mwamuka yataka.
Ana jipya.
Unaona wewe ulikuwa kwa msuli msuli. Unafaa ukienda kule nyama, masiwa, unakuwa msuli sana. Ingalaido. Hata ukitembea watu wakana kwa barabara paka unafanya ajali njiani. Mtoto mzuri kama wewe.
Kumekucha.
Yule si dada yako yule? Amepatwa na nini kwani?
Unataka vipi wewe?
Utakuja kuolewa na wewe adhabu. Shekuni ana shida kuolewa. Niolewe nataka nini?
Unapeleka bangili. Hata kama hii unatoa tu kama hii shingoni, unampa, unaoa.
Mimi shemeji ameniambia wewe bado anakutaka ila tu anashindwa kukwambia.
Je, kumbe kuoa nyinyi ni rahisi sana.
Nusu ya kuokota.
Yaani sisi ng'ombe 20 ndio uoe. Alafu pa kuende polini uwe sijui simba. Chamaloni. Wewe shemeji.
Kana mimi sio tuongeaje la kauli mbili. Kauli yetu ni moja tu.
Muone kwanza tumwenye mfupi hapa na kuchezesha. Changamka hapo bwana wewe.
Uoga wako ndio umaskini wako.
Yaani hana cha kuniambia.
Mbelenge zote zile. Angalia sasa unapopata aibu mwanangu mtaani.
Hivi unajua kabisa kama hela yako ya mahali imeliwa kwenye kamari?
Kuliwa mahali kivipi?
Yaani kajana amebadilika ndo aeleweki yani mwanangu kama kaolewa yeye yani dakika za mwisho.
Sasa dogo sikiliza. Kwanzia wewe huyo Kajani, dadake huyo Kajani, yani wote ni akilini moja.
Kakaangu kula mahali tumekaa kifamilia tumeongea kwa sababu inastahili mimi niolewe. Alifanya makosa ni kakaangu.
Nimekosa kazi kwa ajili yako.
Mkosa kazi kwa ajili yangu mimi? Kwa sababu gani? Doni hata salamu.
Waungwana tukutana lazima tusalimiane wanangu.
Wewe.